Unatazama matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Erick Omondi ni msanii wa kuigiza anayefahamika sana nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa vichekesho na uwezo wa kuiga vitendo vya watu mashuhuri kama wanasiasa. Amejizolea umaarufu mkubwa kwa umbo la mwili wake na ubunifu katika vichekesho vyake. Katika burudani hii leo, mwenzangu Mkamiti Kibayasi amezungumza naye wakati wa ziara yake hapa Marekani na kuandaa ripoti ifuatayo.
Yesu anakuja step moja, Petero anakuja step moja, wakapatana. Yesu akamshika mkono.
Ni msanii wa uchekeshaji kutoka Kenya ambaye amejizolea umaarufu kwa miaka mingi kama mmoja wa wasanii waliofanikiwa katika sanaa hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Niko na hasira imenipanda bana. Naomba mnishike nisiende pale, mnishike tafadhali bana.
Akiwa katika ziara yake hapa Marekani katika majimbo kadhaa, VOA Swahili ilifanya mazungumzo na Erick Omondi na kutaka kufahamu wapi ilipo sanaa ya maigizo Afrika Mashariki hivi sasa.
Corporate zimeingia ndani, zimeelewa kwamba comedians wamekuwa influential, yeah? Sasa wakati huu nikikuongelesha nipo DC, nikikuongelesha nipo tour ya America, 11 states. Hiyo ni ishara kwa comedy inalipisha.
Pamoja na mafanikio hayo, Eric bado anasema ni lazima kazi kubwa ifanyike ili kuendeleza sanaa na wasanii wa Kenya kwa ujumla.
There are three levels. There's the artists, there's the media, and there's the fans. Hatujapata kufanya kazi pamoja hawa watu watatu. Wale wasanii ambao wameomoka ama wametoka, ni wametoka kwa ugumu sana, toka. Watu wale wanakuja wanakama wanaipata ngumu, unapata ni Diamond na Alikiba na Harmonize. Sio rahisi mtu mpya aje, inachukua kama 6 years ndio upate mtu ameingia.
Mbali na uchekeshaji, Eric amekuwa ni mmoja wa watu wanaopigania vijana kuondokana katika matumizi ya madawa ya kulevya, haswa kutokana na yeye mwenyewe kumpoteza mmoja wa wanafamilia kutokana na tatizo hili.
Nilikuwa nimeenda kumuona ule mkubwa wa ile agency ya kusaidia vijana ambao wako kwenye madawa. Nikienda kumuelezea pale, nilikuwa emotional sana. Nikamwambia ndugu yangu, ndugu yangu, oh ndugu yangu, ndugu yangu. Akaniambia tulia. Kwa research ile tumefanya sisi, utapata kila familia almost kuna mtu mmoja. Kila familia. Out of 10 families, at least 6 or 7 or even 8, mmoja wao ako na shida madawa ya kulevya. So ni shida kubwa sana. Na mimi ndugu yangu alikuwa nayo shida tangu akiwa shule ya upili, 19 years. Na mimi nimeona hiyo process yote. Manake ni kitu mtu anaanza ni cool, unachukua moja tu, lakini ukishaingia ndani huwezi toka. So ningeweza kukuambia vijana, juu kwa sasa ni cool, ni ile ni cool tu, but baadaye unaingia kwa shimo huwezi toka.
Hii mtu iko wapi bwana? We, kobra tuma tuma, toka wewe, toka. Unashika poli. That's how you do it. So that's the difference between Kenyan policemen and American cops. Kenyan policemen, passion, hard work, energy. American cops. Ndio hawa. Unaona ndio hawa hapa. Yeah? Yes.
Wanasaikolojia husema kwamba ukitaka kurefusha maisha yako duniani basi usiwe na uhaba wa kicheko, lazima uwe na mazoea ya kucheka. Lakini kwangu nasema usichekecheke sana kila mahali, utakuja kudaniwa vinginevyo. Naitwa Kenneth Bwire.